Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu alituonesha mpenzi wake, na ni jambo ambalo Watanzania wengi tulikuwa tunatamani sana kuona kwamba mpenzi wa Hamisa yupoje, kwa sababu kuna vitu mbalimbali vikubwa kabisa ambavyo mpenzi huyu alikuwa anamfanyia Hamisa Mobetto, na inasemekana kwamba Kevin pamoja na Hamisa Mobetto walianza kudate kuanzia mwaka 2021, lakini mwaka jana mwishoni ndio mapenzi ya Hamisa pamoja na Kevin yalipamba moto, kwa sababu kipindi kile cha birthday ya Hamisa Mobetto alinunuliwa gari ya Range, na moja kwa moja Watanzania walikuwa na mzuka sana kumfahamu kwamba mpenzi huyu yupoje, anafananaje na vitu kama hivyo. Lakini Hamisa alijitahidi sana kuweka siri, na ilipofika mwaka huu sasa baada ya Valentine, mpenzi huyu alimnunulia gari lingine Hamisa Mobetto, na baada ya hapo tukaanza kuona sura ya mpenzi huyu rasmi kabisa, na kwa mara ya kwanza kabisa tukajua kumbe mpenzi wa Hamisa yuko hivi. Na kwa bahati nzuri Watanzania wengi walimpenda sana mpenzi wa Hamisa, na kila mmoja alikuwa anamsifia Kevin kwamba yuko gentleman na vitu kama hivyo. Kiukweli kabisa Kevin alipokea kila aina ya sifa ambayo mwanaume anapokea. Sasa leo hii kuna taarifa ambayo si nzuri sana kuhusiana na Hamisa pamoja na mpenzi wake, na pengine mahusiano yao yamedumu zaidi ya miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, lakini leo hii kuna kitu ambacho Kevin amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa, na watu wanasema hapa kuna jambo halijakaa sawa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin. Lakini maswali watu wengi wanajiuliza kwamba Hamisa ataishije, kwa sababu Hamisa alikuwa ameshazoea luxury za hapa na pale, lakini pia mpenzi wa Hamisa alikuwa tayari kabisa kuwalea watoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu tunaona Kevin alipokuja Tanzania hapa alifanya juu chini kuwapeleka watoto hawa wa Hamisa sehemu mbalimbali wa enjoy na vitu kama hivyo, na watu wengi wakasema huyu ndiye mwanaume na ndiye mwanaume yuko gentleman kabisa kwa vitendo ambavyo alivifanya kwa watoto wa Hamisa Mobetto. Lakini pia Kevin hakuishia hapa. Kevin alienda hadi nyumbani kwa mama mzazi wa Hamisa Mobetto kwa ajili tu ya kujitambulisha na vitu kama hivyo, na kuna swali ambalo Kevin pia aliulizwa if yuko tayari kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, na Kevin alisema yuko tayari na tutarajie ndoa kati yake pamoja na Hamisa muda wote. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea, na hili jambo moja kwa moja tumeliona kwenye Instagram ya Kevin, ameweza kuandika leo hii, na tunahisi labda pengine Hamisa na Kevin mambo yao si shwari tena baada ya Kevin kuandika ujumbe huu hapa. Kupitia Instagram ya Kevin ameposti hii hapa picha, amesema mtu pekee hapa duniani ambaye hawezi kukuacha kamwe ni Mungu peke yake. Hilo ndio jambo ambalo Kevin ameweza kuandika, na watu wengi tunahisi labda pengine ameachwa na Hamisa Mobetto, ndio maana amesema kwamba unaweza ukaamini watu wengi sana katika hii dunia lakini mwishoni wakakuacha. Lakini siku zote kumbuka kwamba Mungu ndiye mtu pekee ambaye hawezi kukuacha katika hii dunia. Sasa watu wengi wanahisi baada tu ya Kevin kuandika jambo hili labda pengine kimeshanuka kati yake pamoja na Hamisa, au ameshaachwa na Hamisa Mobetto. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanalihisi sasa hivi, na wanasema jamani, imekuwaje Hamisa kumgeuka mpenzi wake na kuwaje? Kwa sababu Kevin inaonekana ni mtu ambaye hana mambo mengi, ni mtu ambaye alimpenda sana Hamisa Mobetto, lakini leo hii inasemekana kwamba pengine Kevin ameachwa na Hamisa Mobetto, na Kevin ameumizwa sana, ndio maana ameandika ujumbe huu kupitia Instagram kwamba mtu pekee ambaye hawezi kukuacha katika dunia hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Andika hapo komenti yako kuhusiana na jambo hili, na unamshauri nini Hamisa kama ni kweli amemwacha Kevin pamoja na jitihada zote zile ambazo Kevin alizifanya. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, nikushukuru na nikutakia siku njema.